Kwa wema, kuachana kwa wema. Si kawaida kuachana. Lengo la ndoa ni kwamba mnaoana leo inshallah mpaka siku ya kufa nyote, au afe mmoja amwache mwenzake. Ndio lengo la ndoa, sio kwamba kila siku watu waoane. Haya, ndugu zangu katika imani, kwanza tufahamu ndoa ina majukumu mengi, yakiwemo kwanza muoaji. Ukishaoa tu, siku au wakati utakapooa, baada ya muda utatekeleza yale ambayo yatafuata. Kwanza chakula, maanake utapeleka chakula kiliwe wewe na yeye na wengine watakaofuatia, sawa eh? Na kula kwake utamlisha mpaka shibe, usije ukambania, usije ukafanya ubahili. Utatafuta kwanza cha halali, baadaye utampelekea, atatengeneza, mtakula kwa roho iko radhi kabisa, sawa eh? Jingine ni kwamba sehemu ya malazi, nyumba. Nafikiri umejiandaa na usingekuja hapa,
Sasa.
sawa sawa eh? Lakini sehemu nyingine au jingine ni kwamba mavazi. Mavazi kama ilivyo utamtafutia kama ilivyo kawaida. Mavazi hufundishwi, isipokuwa kuna kawaida ya wengi katika jamii inavyokwenda, utaangalia na wewe mwenyewe unajua, kwa sababu ni jambo la maumbile. Ndoa ni jambo la maumbile, ibada lakini jambo la maumbile, sawa eh?
Sasa.
Lakini tunachokunasihi yote hayo, ndoa nzima inataka subra, ujitahidi subra, usije ukakurupuka kwa jambo lolote. Jambo lolote linapotokezea, kwanza uwe na subra, liangalie jambo wenyewe, halafu uweke subra. Unaye mzee?
Ndio.
Haya, katika ndoa kijana kama wewe, wakati una wazee, usije ukaamua jambo lolote isipokuwa kwanza umfike mzee. Mzee, kuna kadhaa wa kadhaa, kuna kadhaa wa kadhaa, atakushauri au atakwambia kwa hilo fanya hivi, sawa eh? Kwa hiyo usije ukakurupuka, isipokuwa umwambie mzee. Kwa hiyo kubwa tunalokunasihi ni kwamba subra, na mke kama tulivyotangulia kusema haachwi. Kwa kawaida Watu wengi au vijana wengi wanawaacha wake kwa sababu hata ukiona au ukisikia utajua hii si sababu ya kumwacha mke, lakini ndio kishaachwa, na kishaachwa tena harudi isipokuwa kwa sheria zake. Sawa? Jitahidi uishi na mkeo vizuri.